Mwana has_billion, nadhani Peter Msechu mnamfahamu eh? Na of course kupitia hii video ambayo unaitazama, huyu ndo Peter Msechu na yuko hapa kupinga kidogo kauli ya Baba Levo. Yuko pia hapa kuisapoti serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yuko hapa kuzungumzia masuala ya kodi. Nadhani kwa wale ambao hamkupata nafasi ya kuweza kusikiliza kilichokuwa kinaendelea siku kadhaa zilizopita, baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz pia kulalamika juu ya baadhi ya vitu vilivyofanyika Wasafi, lakini pia baadaye Baba Levo akaibuka na yeye kuzungumza. Sasa leo ninaye Peter Msechu kupitia video hii exclusively kabisa ya HB TV. Naomba nikupeleke tukatazame na tukamsikilize pia Peter Msechu.
Aisee, mambo vipi? Mimi naitwa Peter Msechu, msanii Bongo Flava, balozi wa miundombinu. Leo nikasema niwaletee ujumbe maalum kutoka kwangu binafsi kama Peter Msechu, kama mdau wa maendeleo na zaidi sana mdau wa kodi na kutetea walipa kodi Tanzania. Hivi karibuni kuna video ambayo msanii mwenzangu Baba Levo alirekodi au alichapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram akilalamika kuhusu namna ambavyo alilipishwa kodi pale airport
Unaambiwa ishi vizuri na watu, Mungu yuko mbali.
Kabisa.
Sema Sophie ameshika nini?
alipotokea kutokea nchi jirani.
Mbona anashika sana mfuko?
Mwenzangu.
Ya hapo inaonekana kama umeletewa nani?
Na video ile imejikita kwenye kushutumu namna ambavyo
Hii umeletewa na mtu, hii
Yaani
alikata kodi
umeletewa, haki ya Mungu.
mimi chakula cha 19,000 ni sijui 20,000 nishindwe.
na namna ambavyo labda alipokelewa au namna ambavyo alipewa utaratibu wa kodi.
Yaani swala, yaani mimi nakujua wewe.
Kitu ambacho ukiangalia ni kama labda alikuwa
Huyu mimi mwanangu yaani
Mshikaji kabisa.
hana uelewa wa kodi, na labda alikuwa hajafahamishwa vizuri, au labda hajui, au labda mara yake ya kwanza kusafiri kutoka nje ya nchi kuja, labda kukutana na
mwanangu sana, sijui nikwambie nini. Yaani katika watu wa mjini nikisema wamepiga push, huyu ndo mmoja wapo.
Au ndo hata ile ya followers 300 ilikuwa ni kweli Sophie?
utaratibu ambao alikuwa haufahamu. Kwa nini nimeamua kumjibu? Nimeamua kumjibu kwa
Masuala ya followers wewe
Ah, usikatae, ongea.
sababu kuu mbili. Moja, kwanza kumuelewesha,
alafu huyu muongo, alafu wewe.
Muongo nini?
kwa sababu amekuwa ni mtu wa
Oya, mtoto nimemposti video moja.
Akaenda.
kusafiri, sasa atakutana nayo sana, na kwa sababu nchi ni yetu lazima arudi.
Ameamka asubuhi, haki ya Mungu, followers 11,000. Uongo.
Kwanza kumuelewesha taratibu
Wewe unamsikia?
Sema ana nyota kali. Yaani huyu mtoto, yani uhalisia.
zilivyo, lakini pili
Wale watu wenye nyota zao.
Yaani huyu alikuwa hayupo mitandaoni kitambo hicho.
kujaribu kuwaelewesha wananchi wengine au Watanzania wengine, labda kwa uelewa wangu mdogo, kwa namna gani ambavyo
Unanielewa? Watu wengi walikuwa wamfahamu kwa sababu alikuwa haipo mitandaoni. Sasa sisi ndo making wa hizi mitandao.
kulipa kodi au kuna manufaa na taratibu ambazo zinakupasa kufanya.
Nikamwambia mdogo wangu, wewe appearance yako tu kaa hapa.
Kwa uelewa wangu mimi kama Peter Msechu, ninachofahamu kwamba
Nikamwambia wewe unaenda. Amesikia nimemposti video hii.
Mtanzania yoyote au bidhaa yoyote ambayo
Alikuwa kama anamnyoa mtu.
Huyu
itaingia Tanzania kwenye mipaka ya Tanzania, aidha kupitia airport, aidha kupitia kwenye mipaka ya
Kesho yake video nani nini kama vile Zuchu katambulishwa mwanangu, kama
Eti kama Zuchu katambulisha.
barabarani, kwa njia ya maji, as long as
11 followers, haki ya Mungu nyota.
wewe ngoja nikwambie.
ni bidhaa ambayo inatoka nje ya
Hiyo 11,000 imekaje Sophie?
Hebu ngoja kwanza.
nchi na inaingia Tanzania, kuna kodi tatu ambazo hiyo
Ngoja. Haya wewe followers wako ujaje?
Wewe kata kata.
bidhaa itakutana nazo au mtu aliyeingiza atakutana nayo.
Hakuna cha kukata hapa.
Moja ni bidhaa wanaita ushuru wa forodha, lakini pili ni wasema ni ushuru wa bidhaa, lakini tatu ni ushuru tunasema ni VAT, ongezeko la thamani kwa bidhaa husika.
Kwanza kwa ting, mbona Sophie huu maarufu umekuwa ni mkubwa sana? Ana kitu gani cha tofauti na wengine?
Ushuru wa forodha ni nini?
Muulize kwanza, mimi nimempeleka mjini mtoto.
Ni ushuru ambao unachajiwa kwenye
Ah, wewe nimempeleka mjini.
Ameanza.
bidhaa yoyote ile ambayo inaingia
Ndio maana mimi sitaki kuja hapa.
Mimi nimempeleka mjini, sikia nikwambie, huyu mtoto amekuja hapa ana followers 300.
Tanzania, na yenyewe hii mara nyingi unakuta inaweza kuwa 0%, 10%,
300 300.
300
Sophie tuambie ukweli.
25% mpaka 50%. Hii ni kutokana na namna ambavyo
Wewe
sema kiukweli mtoto nyota yake kali na nilimpeleka kwa mganga wangu.
serikali imeweka sera na namna ambavyo wamepangilia. Kwa mfano, kuna bidhaa nyingine ambazo serikali ina discourage zisiingizwe Tanzania kwa sababu zitaua viwanda vya ndani.
Sophie tuambie.
wewe ndio mlichonitia hapa kaka.
Kwa hiyo unakuta serikali inaweka ushuru mkubwa kidogo ili kulinda vile
Hebu achana nayo mambo hamna basi
Masuala ya mganga saizi.
viwanda vya ndani kama vina
ni nakutania bwana.
Huyu ana kuna vitu vyake.
produce bidhaa kama ile ile.
Labda yeye ndo ananiroga, niwe nakuja hapa kama toi lake.
Kwa hiyo utofauti sasa wa hizi asilimia unatokana na namna ambavyo serikali imepangilia
Ila mimi kusema masuala ya mganga hapana.
Hujawahi kwenda kabisa.
kwenye zile bidhaa.
Siwezi. No.
Hiyo ni ushuru wa forodha.
Ungemnasa Konde akaonekana kwenye, ukaonekana kwenye video eti angemnasa kweli kama endi huko?
Kuna ushuru wa bidhaa ambao huu sasa unakuwa ni
Ngoja
Hamna bwana.
kutokana na bidhaa maalum, na serikali nao imeset kabisa standard bidhaa kama pipi,
afu acheni hizo mambo. Kumnasa ni mimi si video za uchawi unakujaje na kumloga mtu ili ufanye naye kazi. Sasa
Kawaida.
vito, vinywaji, na mara nyingi ushuru
kihivyo si wangeloga watu wengi ndugu yangu.
Si ndio?
huu
Au
Au kuna nyota zingine zinaenda?
unachajiwa kutokana na labda lita au kiwango cha namna gani unaingiza, ndio ushuru huu ambao
Kwenye kuloga hapa nimetania bwana mwanangu mwenyewe, usimind man.
Afu kama
unakutana nao. Lakini kuna ushuru mwingine ambao ni VAT ambao
amemind.
Wakianza kumtukana utasikia huko, Master nilikwambia, unaona sasa hivi wananiambia mimi mchawi.
tunasema ni ongezeko la thamani, ambao wenyewe ni 18% kwa kila bidhaa itakayoingia.
Huyu mtoto sio mchawi jamani, mtoto kanyoka. Kama mtu anataka kumoa muoe.
mimi nasema hivi.
Sasa hapa kuna baadhi ya bidhaa unaweza ukapata msamaha wa hii VAT.
Hapo hana tabia mbaya. Huyu mtoto kanyoka, yani wife material.
Andika
Wife material.
Kuna kamera mbele wewe pala.
barua kwa kamishna mkuu, ukaomba kusamehewa, unaweza
Hii.
Master interview mimi sitaki.
ukasamehewa. Lakini sasa bidhaa hizi ambazo utasamehewa unaweza ukalipa 0
Sophie ngoja. Ngoja.
Mmekuwa kuna kitu mmetumia au akili zenu za kawaida?
asilimia au 18% ambayo ndio VAT.
Hii interview kama majadiliano yani.
Zile bidhaa ambazo utalipa 0%
No, sasa si story tu yani.
Kiukweli Sophie, mimi niwe mkweli, imeingia simu yako akaniambia anapiga hapa Sophie wameloa.
ni mfano bidhaa ambazo zina impact kwa jamii, mfano mashine za kulimia,
Subiri kwanza. Huyu ana mchezo wa makamera, alafu mimi sitaki.
Bidhaa ambazo zina mchango wa mambo ya elimu, vitu vile ambavyo unaona vina impact kwa jamii,
Mimi
Anategeshea.
vile mara nyingi ukiandikia barua
tule basi.
Kwa sasa hivi
unaweza ukapata msamaha.
Sophie, mbona unashikilia sana
no,
Vifaa vikubwa vikubwa vya
huo?
no, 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 wewe huu mfuko wewe.
kilimo, vya viwanda, ama mashine na vitu kama hivyo.
Hapa nitoke hapa nimekuja hapa huwa ni wewe, twende tukafanye kazi.
Lakini bidhaa nyingine zote zile ambazo zitaingia ambazo
Kama unashutiwa
Nakunywa sasa hivi.
hazijaingizika katika kodi hiyo, ni lazima
mimi nifanye mambo
Nakunywa
ulipe
yangu mengine.
sababu nini kuku?
ongezeko la thamani, ambayo hii VAT sasa
Umekuja kunyoa pia.
Nimekuja kunyoa kesho na safari.
yenyewe huwaga inapigiwa mahesabu baada ya hizi kodi nyingine zote kujumlishwa kwenye ile bidhaa.
Cutting Master, na wewe ukaribu wenu ukoje?
Huyu mimi mwanangu sana,
Ushuru wa forodha, ushuru wa
Mshikaji kabisa.
yani mwanangu sana, sijui nikwambie nini.
bidhaa ukishajumlishwa pale, ili VAT ya 18% sasa ndio inakuja kupigwa pale,
Yani katika watu wa mjini nikisema wamempiga push, huyu ndo mmoja wapo.
unapata kodi halisi ambayo unatakiwa kulipa.
Au ndo hata ile ya followers 300 ilikuwa ni kweli Sophie?
Kwa hiyo utaratibu huu upo katika mipaka yote na sehemu zote
Masuala ya followers wewe na
Usikatae, ongea.
huyu muongo afu wewe.
ambazo watu wamekuwa kutoka nje kuingia Tanzania, na ni utaratibu ambao unachajiwa siku zote.
Uongo nini? Oya, mtoto nimemposti video moja.
Sasa mambo vipi?
Akaenda.
Ameamka asubuhi, haki ya Mungu, followers 11,000.
Mimi naitwa Peter Msechu, msanii Bongo Flava, balozi wa
Uongo.
Wewe unamsikia?
miundombinu.
Sema ana nyota kali.
Leo nikasema
Yaani huyu mtoto yani uhalisia.
Wale watu wenye nyota zao.
Yaani huyu alikuwa hayupo mitandaoni kitambo hicho.
niwaletee ujumbe maalum
Unaelewa? Watu wengi walikuwa wamfahamu kwa sababu alikuwa hayupo mitandaoni.
kutoka kwangu binafsi kama Peter Msechu, kama mdau wa maendeleo na zaidi sana mdau wa kodi na kutetea walipa kodi Tanzania.
Sasa sisi ndo making wa hizi mitandao. Nikamwambia mdogo wangu, wewe appearance yako tu.
Hivi karibuni kuna video ambayo msanii mwenzangu Baba Levo
Kaa hapa. Nikamwambia wewe unaenda. Amesikia nimemposti video hii. Alikuwa
Sikia.
alirekodi au
kama anamnyoa
Huyu
alichapisha kwenye
mtu.
Akaenda.
Kesho yake
ukurasa wake wa
anazi
video nani nini kama vile Zuchu katambulishwa mwanangu, kama
Instagram akilalamika kuhusu
Tika Mazuchu katambulisha.
11 followers, haki ya Mungu nyota.
wewe ngoja nikwambie.
Hiyo 11,000 imekaje Sophie?
namna ambavyo alilipishwa kodi pale
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja. Haya wewe followers wako
airport alipokuwa akitokea nchi jirani.
Wewe hebu kata kata.
walikujaje? Hakuna cha kukata hapa.
Na video ile imejikita kwenye
Walikujaje followers wako? Ongea, haya ongea.
Sikiliza kwanza.
Ngoja tumsikilize na Sophie.
kushutumu namna ambavyo alipishwa kodi na namna ambavyo labda alipokelewa au namna ambavyo alipewa utaratibu wa kodi.
Sikiliza. Ujue ngoja nikwambie. Mimi sasa hivi
Inaonekana ni kweli.
Kitu ambacho ukiangalia ni kama
Inawezekana ni kweli.
no.
Hiyo ni live.
labda alikuwa
Ngoja.
Yeye anajua hapa baadaye ataniambiaje ujue.
hana uelewa wa kodi, na labda alikuwa hajafahamishwa vizuri, au labda hajui, au labda ni mara yake ya kwanza kusafiri kutoka nje ya nchi kuja, labda akutana na utaratibu ambao alikuwa haufahamu.
Mimi nitaambia kwenye interview umekataa kama mimi sijakupa umaarufu, sijakupa ustaa.
11,000 siku moja.
Kwa nini nimeamua kumjibu? Nimeamua kumjibu kwa sababu kuu mbili.
Sasa atanifuata baadaye utasikia mwanangu bana, wewe si mwanangu wewe.
Moja, kwanza kumuelewesha,
Nakukubali.
Kubali kwanza, kubali.
kwa sababu amekuwa ni mtu wa kusafiri, sasa anakutana nayo sana, na kwa sababu nchi ni yetu lazima arudi.
Siwezi wewe mimi umesikia, ngoja nikwambie. Mimi interview sitafanya, afu nitaboreka.
Kwanza kumuelewesha taratibu zilivyo, lakini pili kujaribu kuwaelewesha wananchi
Kama kuna vya kuzungumza vingine hamna, basi.
Sophie ngoja.
wengine au Watanzania wengine,
Serious.
Aya,
Ngoja tupige naye sasa
labda kwa
tuko
story.
uelewa wangu mdogo,
serious, tuko serious.
Mimi sasa hivi mimi nina mambo yangu ya kufanya mengi tu.
kwa namna gani ambavyo
Sawa.
kulipa kodi au
Kwa
Niambie mwanangu.
ni kuna manufaa na taratibu ambazo zinapaswa kufuata.
hiyo tukija hapa tukianza, wewe umekuja kumhoji huyu, umekuja kunihoji mimi.
Haya basi po.
Of course nilikuwa napiga story na Cutting, lakini
Kwa uelewa wangu mimi kama Peter Msechu ni kufahamu
Sasa story
si
kwamba
kama vile imenongwa tu.
umeingia
Ndio nasema hivi.
Mtanzania yoyote au bidhaa yoyote ambayo itaingia Tanzania kwenye mipaka ya Tanzania, aidha kupitia
Haya bwana, bwana Sophie amekuja leo kunyoa. Mtoto wangu kashapendeza saizi hapa
kang'aa.
airport, aidha kupitia
kumuona kwanza
Mimi
kwenye
uzuronge
kwambia mimi
mipaka ya barabarani, kwa njia ya
mtoto kawaka.
subiri.
maji, as long as ni bidhaa ambayo inatoka
Tulia. Naenda step kwa
Samia Sophie.
nje ya nchi na inaingia Tanzania, kuna kodi tatu ambazo hiyo bidhaa itakutana nazo au mtu aliyeingiza atakutana nazo.
step. Maana baba unaongea sio umetumia kilevi gani mwanangu? Maana leo kama umepewa mic utangaze tangazo.
Moja ni bidhaa inaitwa ushuru wa
Haya basi.
Maana anafanya kuishikilia.
forodha, lakini
Tumwachie,
Maana mpaka anafanya kuing'ang'ania hivi.
pili ninasema ni ushuru wa bidhaa.
Basi ngoja mimi nikuachie, niwe nakushikia mic.
Shika shika wewe ndo kaza.
Tatu ni ushuru tunasema ni VAT, ongezeko la thamani kwa bidhaa husika.
Sawa. Sophie, hebu tufahamishe ukaribu wako na Cutting ukoje, kwa sababu mimi kiukweli nilikuwa napiga naye story za mastaa, ananiambia hapa ni nyumbani kwao, alafu ghafla simu ikaita, sijui hata amesave vipi, amesave sijui best friends, sijui wife.
Ushuru wa forodha ni nini? Ni ushuru ambao unachajiwa kwenye bidhaa yoyote ile ambayo inaingia Tanzania, na yenyewe hii mara nyingi unakuta inakuwa 0%, 10%, 25% mpaka 50.
Nimemzevu Sevo, yani Sophie ameloa bro. Wife naye mke bro.
Wewe tena jana.
Hii ni kutokana na namna
Okay, sawa, umeona?
Nyie tu serious.
ambavyo serikali imeweka sera na namna ambavyo wamepangilia.
Huo ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
Kwa mfano, kuna bidhaa nyingine ambazo serikali ina discourage zisiingizwe
Jibu swali.
Mungu wangu.
Tanzania kwa sababu zitaua viwanda
Ukaribu wako na kati.
Ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
vya ndani.
Mimi mwanangu sana nikikwambia mwanangu, yani ile kinoma noma, yani wa shida na raha.
Kwa hiyo unakuta serikali inaweka ushuru mkubwa kidogo ili kulinda vile viwanda vya ndani kama vina produce bidhaa kama ile ile.
Mimi mwenzako naweza kuamka usiku kati ni 1 2 3.
Kwa hiyo utofauti sasa wa hizi asilimia unatokana na namna ambavyo
Yani muda wote mimi simu yangu anaipokea.
Hajari yani haogopi labda mke akahisi vingine.
serikali imepangilia kwenye zile bidhaa. Hiyo ni ushuru wa forodha.
Atanisikiliza nikiwa kwenye hali gani?
Kuna ushuru wa
Sawa.
Yani labda anaweza kapiga saa 8 usiku afu uko na wife.
bidhaa ambao huu sasa unakuwa ni kutokana na bidhaa maalum, na serikali nao imeset kabisa standard bidhaa kama pipi, vito, vinywaji, na mara nyingi ushuru huu unachajiwa kutokana na labda lita au kiwango
Sasa kama mtu ambaye hudate naye hata akipiga saa 9 usiku una ujasiri wa kupokea, lakini mtu ambaye una date naye hata kwa bahati mbaya akapiga mchana huwezi kupokea kama
Moyo lazima ushtuke.
cha namna gani una.
iko hivyo.
Ninayo imani ya kwamba umeisikiliza video hii mwanzo hadi mwisho, na of course karibia kila kitu ambacho amekizungumza kwa upande wangu mimi nimemsikiliza na nimekielewa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. HBTV, HBTV.
Sijajua una yapi maoni kwa wewe ambao umesikiliza pia na kumuelewa baada ya Peter Msechu kuweza kuzungumza.